Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uweza wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa lumbar sacral disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea hivi. Kwa hiyo yeye aendelee na mazoezi kwa muda na dawa, kwa baadaye kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa.
Mahali hapa leo wametamalaki, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu. Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kanisa liko kwa ajili ya kueneza habari njema. Kanisa liko kwa ajili ya kueneza habari njema. Kanisa liko kwa ajili ya kueneza habari njema. Kanisa liko kwa ajili ya kueneza habari njema.
Tumezungukwa na habari nyingi sana, tumezungukwa na habari nyingi sana. Habari hizo ni za huzuni, habari hizo ni za kutisha, tena za kuogopesha, za kukatisha tamaa, tena za kuogopesha, za kukatisha tamaa.
Pamoja na hayo yote, pamoja na hayo yote, habari njema ni Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Habari njema ni Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndiyo tunazihubiri habari zake, ndiyo tunayatangaza matendo yake.
Selebuka, tunacheza muziki ya Yesu. Aha, shika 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 shika.
Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Chanzo cha habari njema,
Chanzo cha habari njema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
oh, ni Yesu. Chanzo cha habari.
Sasa mama kutetema Mungu wangu.
Peke yake mpaka amshwe ashikwe mkono.
Na namna gani?
Kuanzia tarehe 6 mwezi wa 9.
Mwaka jana.
No, mwaka huu.
Mlete.
The mighty name of Jesus of Nazareth, by blood of Jesus of Nazareth.
Wamesema wote wanageuza, wote. Hawezi kugeuza, wanakwambia kugeuza, hawezi kugeuza.
Lakini Yesu amgeuza sasa hivi. The mighty name of Jesus. Fire! Come on!
Kwenye viungo, kwenye mwili,
Be free in Jesus' name. Out of the in Jesus' name. Sasa. Hey!
Simama. Simama. Simama.
Tazama mama huyu ambaye alikuwa na maumivu makali sana, hawezi kunyanyuka mwenyewe wala kusimama namna hiyo, angekuwa analia. Lakini Mungu anamuona kupitia kwa mtume wake Daktari Mwalipata.
Niangalie. Hey, niangalie mimi. Njoo. Mighty Jesus. Niangalie mimi. Niangalie mimi.
Mighty name of Jesus. Witchcraft and wizard come. Uchawi wote na usambaratisha. Uchawi wote na usambaratisha kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Tumshangilie Mungu akitenda kupitia kwa mtume wake. MAAJABU na uweza wa Mungu jioni ya leo. Tuongeze makofi Mungu anapotenda.
Come out kwenye pingili. Out kwenye mgongo. Out kwenye pingili. Out kwenye mgongo. Come out.
Tazama mwitikio huo, tuongeze makofi.
Come out. Come out.
Makofi Mungu anapotenda.
Come out.
Mungu anajidhihirisha kupitia kwa mtume wake.
Come out Jesus' name. In the mighty name of Jesus.
Mungu kwa uweza wake jioni ya leo.
In the mighty name of Jesus.
Wahudumu wa kike tafadhali ongezeka na nguo tafadhali.
Fire! Fire! Fire!
Dada nguo tafadhali.
In the mighty name of Jesus. Fire! Fire kwenye pingili. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ni nani? Sema kwa jina wewe nani? Tamka! Wewe ni nani unanitesa? Kama kwenye pingili. Na kuchomoa kwenye pingili, na kuchomoa kwenye uti wa mgongo, na kuchomoa kwenye uti wa mgongo ulipokaa, na kuleta nje. Makofi kwa Mungu, na kuchomoa. Na kuchomoa. Na kuchomoa kwa jina la Yesu. Bye bye. Bye bye. In Jesus' name. Asante Yesu. Simama niangalie mimi. Niangalie. Niangalie mimi. Simama vizuri. Haya, tembea tena.
Tumshangilie Mungu kwa makofi, vigelegele na nderemo.
Haya, tembea. The mighty name of Jesus. Jesus. Haya. Haya, twende. Twende.
Tumpe Bwana sifa na utukufu wake. Ni MAAJABU na uweza wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia, Mungu wa Daktari Wilbard Mupapi.
Twende. Niangalie mimi tena. Baba nakushukuru. Tembea. Bwana Yesu nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Niangalie mimi. Bwana Yesu nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Kwa jina la Yesu. Unajua wakati muuliza kama yuko wapi? Hapa huyu mzee akiwa anaitwa kutoka kwa waganga washaanza kuamini ameisha. Mganga amekaa miaka mitatu hapa, si ndio? Au mwaka. Hana lolote kwa neno la Mungu na sadaka ya msalaba tu. Yesu anatenda MAAJABU. Geuka, geuka, geuka mwenyewe. Amka ukae. Amka ukae. Amka ukae. Asante Yesu. Mpe Mungu sifa huko.
Tuongeze makofi na vigelegele zaidi. Tazama uweza wa Mungu kwenye skrini yako. Aliyekuwa hawezi kusogeza anageuka. Mungu anatenda. Tumshangilie Bwana. Ni Mungu wa Daktari Wilbert Mupapi. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Ni Mungu anajidhihirisha jioni ya leo. Ni uweza, ni ishara, ni MAAJABU.
Alipopita Yesu alitenda mema. Niangalie. Haya, go. Niangalie mimi, tembea. Tembea haraka. Alitenda mema. Wema, kwa mganga miaka ngapi? Tumekuja kwa mganga.
Alianza kuugua mwezi wa 9 tarehe 6.
Mungu kwa mganga.
Hamna tukua kwa mganga. Kwa mganga mimi nimeendapo, japokuwa hakuwa mganga wa kienyeji, alikuwa tu mama wa kufanya hivi wa Kisukuma. Lakini hakuwa mganga wa kupiga ramli, ila tulimalizapo takriban wiki 2.
Wenye imani. Haya, amefanya hivi. Mungu ni mwema. Mpe kidogo kiti. Sema asante Bwana Yesu kwa kuniponya.
Asante Bwana Yesu kwa kuniponya.
Sitarudi nyuma. Ukumbuke hiyo binti alishakutoka hapa. Neno hayo.
Ndio jiulize kwamba huyu alikuwa wapi anaweza akachukua chupa nzima ya maji na kuinywa namna hiyo. Ni mateso ni mengi, lakini tunayo neema ya kipekee kumfahamu Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi. Tumshangilie Mungu huyu anayetenda.
Na kwa nini alimwambia hivyo? Mungu anaangalia roho. Wana wa Mungu, Mungu anaangalia roho. Ni kwamba pale Roho Mtakatifu ndio alikuwa yuko kazini akifanya kazi, aliangalia roho yake, akaona amemimina roho yake kwa Bwana kwamba kwa 100% anahitaji kupona. Ndio akamuuliza, je, wataka kupona? Na wakati tulisema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7.
Ni mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi. Usiku huu ni ibada ya uponyaji ikiendelea katika kanisa kuu la Mtume Paulo Tanzania hapa Kiseke. Mungu anajidhihirisha kwa namna ya kipekee kabisa. Mtu wa Mungu anaendelea na huduma ya uponyaji wakati huu.
Toa.
Wana wa Mungu, tazama miujiza ikiendelea ya uponyaji usiku huu, na mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi anamgusa mama huyu ambaye alikuwa hawezi kutembea, lakini sasa ananyanyuka.
Niangalie.
Tazama uponyaji ukiendelea usiku huu.
Vaa.
Ni viatu vya mtu wa Mungu. Sasa tazama kwenye skrini yako, anavaa viatu vya mtu wa Mungu. Ni miguu iliyokuwa imepooza na hali ya kushindwa kutembea, lakini sasa anavaa viatu vya mtu wa Mungu.
Kuja tembea.
Tazama uwezo na nguvu za Mungu zikijidhihirisha. Aliyekuwa hawezi sasa anatembea. Ni maajabu na uwezo wa Mungu jioni ya leo. Ni viatu vya mtu wa Mungu, mtu aliyepooza sasa anaweza kutembea kawaida kabisa.
Ambia mwenzako. Mpe mkono angalia.
Tamani, natamani, natamani, natamani kumwona Yesu.
Amina, amina, amina. Aisha sema hivi. Wewe utakuwa Haruni, mimi nitakuwa Musa. Hongera, hongera, hongera. Hongera. Analia, analia maskini. Haya mwanangu. Na hiyo viatu Mungu amesema nikupe jumla. Kama ni vya kiume. Hata kama ni vya kiume, Mungu alisema. Mungu wangu ni elewa injili yako. Mungu angekuja duniani basi uwe na kimwili, uwe na nini, Mungu wako uko ndani. Hebu watoto Kutoka sura ya 7.
Umesikia somo la leo? Anasema mtu asirudi nyuma. Au utarudi nyuma. Uko kufanya kazi ya Mungu. Na wewe tena Mungu muujiza leo. Uende wote leo. Kwa mara ya kwanza. Achama. Sema nafungua sauti
Na kufungua sauti kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Sema kama mtume alivyoelekeza.
kama mtume alivyonielekeza.
Sema sauti, kinywa achia, sauti ongea kwa jina la Yesu.
Kinywa achia, sauti ongea kwa jina la Yesu.
Peleka pale mkono. Sema ongea.
Sauti ongea kwa jina la Yesu. Sauti ongea kwa jina la Yesu kupitia mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi. Sauti ongea kwa jina la Yesu.
Toa mkono. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sema Yesu wewe.
Yesu oye!
Huyu mzee achama. Nikucheke. Toa sauti ucheke usikie.
Kwanza Mungu anaweza na anaweza kwa 100%, ila mimi sikuamini, na ndio maana nilimjibu kweli. Aliniambia unataka kupenda waganga, nikamjibu na mimi na wewe naye kaa na mpape wako na mimi naye nikae na waganga wangu. Basi. Lakini nilichogundua kwa siku ya leo, nimeona kwa macho, sijasimuliwa, nimeamini Mungu yupo na imani ya mtu inamponyesha mtu. Mimi mdogo wangu alishawahi kunijibu kipindi cha nyuma, amevunjika kweli, tulimshawishi na watu walienda, watu wengi sana, mama Vai, hii imeshindikana, nenda kwa waganga. Ila mimi niliyekuwa ninamuuguza aliniambia jibu moja, damu kubwa, waga wananiita bi mkubwa, bi mkubwa, mfanye mfanyavyo, mnipeleke kila sehemu, ila mimi nina imani nitapona tu kwa Mpape. Amina. Hata si eti siku ya Jumanne hiyo ndo kuniambia, hapana. Amevunjika mwezi wa pili, nilikuwa naye, nimekaa naye miezi 5, ila jibu alilonijibu sijalisahau. Mimi ninavyojua bi mkubwa, mimi nitapona kwa Mpape, ila sikumjua huyo Mpape wake. Leo ndio nimeamini Mungu. Nafikiria amepata unafuu ndani ya mwaka mmoja, kama si mwaka ni miezi. Kufika mwezi wa pili mwaka huu nimepigiwa simu, nilikuwa mpakani mwa Tanzania na Kenya. Nimepigiwa simu, nimetoka mvua inanyesha, na siku hiyo naye ilikuwa ni mkosi. Kufika njiani napigiwa simu, kitinda mimba na mama presha na kisukari ya kushuka. Kitinda mimba aliye na mama anaharisha na kutapika jiwezi. Mama Vai naye ananisubiria Magu. Ikabidi mimi tena nitoke kule nije mpaka nyumbani. Nikakaa nyumbani siku 3. Siku ya 4 nikasafiri kuja Magu. Kukaa na mdogo wangu kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Nafikiria mwezi wa 6 mwanzoni ndio nimerudi kwangu. Haikutosha, nimemwacha bado ana magongo, hajaacha. Tena naondoka analia, bi mkubwa unaniacha? Nikamwambia kumbuka, naenda kuangalia mazao niliyoacha nyuma. Hayupo mtu wa kuangalia. Nikarudi. Kufika mwezi wa 6 ndio nimekaa mwezi wa 7. Niseme mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Mwezi wa 9 tena napigiwa simu, eti mdogo wangu tena amepata ajali na yupo mahututi, anatumia mashine. Kwa kweli sio siri, nililia sana. Nilikumjua Mpape, ila ninachorudia kusema, imani ya mtu ndio inamponyesha, na mdogo wangu anapona kwa imani yake. Nimeona na mwili wangu, Mama Vai ni mnene, mimi ni mwembamba, lakini mpaka muda huo iwe anataka kwenda toilet, Ni mimi. Na kweli akinishika kwanza ni mzigo tu, useme na mimi naye Mungu kanipaka angalau ka nguvu kidogo, ndio maana naweza nikakaa naye dakika 2 hadi 5. Kwa hiyo changamoto ambazo zilikuwepo, huyu ni mtu mzima, kumtoa nje kila mara, akitaka kwenda kukojoa, bi mkubwa uko wapi? Kwa hiyo mambo mengi sana yananiuma ndani ya moyo wangu kwa kupitia mdogo wangu. Hilo nalo nikiliacha katika familia yetu sisi, tuko watoto watatu na mama mtu wanne. Familia imeisha. Lakini tuliyekuwa tunamtegemea kwa 100%. Huwaga nawaambia watu, mimi popote pale nikifa, najua watu watakuja kushangaa, na huyu amefatwa kwa nini, na huyu ni nani yake? Ni huyu ndio tuliokuwa tunamtegemea kwa 100%. Kwa hiyo lazima niwe na machungu. Je, mimi mauti yakinikuta popote, nani atakaye kuja? Anayenipa kiburi ni huyu mdogo wangu. Nikamjibu kweli sisi hatujaenda Bugando, tuko kwa Mpape. Leo nimempigia mama simu muda ule jioni jioni nilipotoka hapa, nikampigia mama, Mama Vai anatembea. Akaniambia acha utani. Nikamwambia mama, Mama Vai anatembea peke yake mpaka sasa anatembea. Mama yangu hajaamini mpaka sasa. Na sijajua kuna nini nyumbani. Yawezekana anaweza akapokea kwa shangwe, yawezekana inaweza ikamuumiza kesho napo, aidha muda wote tukapigiwa simu, mama huko hali yake mbaya kwa kulingana na mtoto wake. Kwa hiyo katika familia yetu, nguzo yetu, muonekano wetu ni huyu mdogo. Mimi neno moja tu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, bado narudia lile lile sentensi ambalo nilitumia. Namshukuru sana Mpapi wa Mama Vai.
Emmanuel kanisa. Alivyosema dadangu, imani inaponya. Siku nimetumiwa nauli ya kuja huku, sikulala usiku. Ningekuwa peke yangu ningesema labda natafuta sifa fulani. Nilikuwa na dadangu. Sikulala.
Kwa nini?
Yaani nilijikuta tu nina kamwemko fulani kwamba nataka nifike kwa Mpapi. Naona. Kwa hiyo siku nilivyotumiwa nauli sikulala usiku. Dadangu akanitaniaje? Mbona leo umekuwa kama mtu ambaye anataka kusafiri kwenda Dar kwa mara ya kwanza? Sikumjibu, nilikuwa nimelala chali hivi, sikumjibu, nikamwambia mimi naomba simu yako. Akaniambiaje? Nisemeshe vizuri, usinisemeshe sauti ya kimaaba, sauti ilikuwa itoki. Nisemeshe vizuri, nikamwambia naomba simu. Saa 9 nikamwamsha. Akaniambia usinisumbue. Usinisumbue. Lakini imani yangu kubwa kubwa nilijua nikifika hapa nitapona. Wakati mtume amefika pale akaniambia mama wa kutetema wamekupiga tena. Dadangu akachukia. Mbona hajakuombea? Mbona nimeongea tu afa akaondoka hajakuombea. Sikumjibu huyu hapa. Nikanyamaza tu, nikajua tu.
Ungemwambia tu hatujamlipa hela mpaka kwa mganga.
Sikumjibu. Na wakati hata leo wakati ibada inaendelea hapa, wakati mtume anaombea watu wa mbele, akaniambia nyanyuka nikupeleke mbele ukaombewe. Kwa naangalia hivi nikageuza shingo. Sikumjali. Kwa hiyo nilikuwa na imani kubwa kubwa tangu nipate nauli. Na hata siku napelekwa huko Ngasamo Bariadi, nilimwambia aliyenipeleka naye nipeleka dadangu, kama unatoka kwa waganga, mimi na waganga hapana. Akasema sio waganga, sio mganga yule anatibu tu watu waliovunjika. Maana niliandikiwa upasuaji niende Bugando wa uti wa mgongo. Akaniambia hata message yake ipo kama sijaifuta. Akaniambia mdogo wangu ukienda kufanyia upasuaji wa mgongo, uti wa mgongo Bugando unakufa. Nilipewa rufaa ya hospitali ya wilaya ya Magu. Akasema kuna pingili imevunjika, alafu nilikuwa siwezi kufanya hivi. Yaani kidevu hakiwezi kugusa hapa. Maumivu makali kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo nilikuwa tu hivi. Hata wakati napelekwa huko nilikuwa tu hivi. Ndio. Kwa hiyo sauti na sauti nayo ilikuwa haitoki. Sasa akasema labda kwa vile wakati nimepata ajali yale mashine, maana nilikuwa napumua kwa mashine, nilikuwa nilipata ajali ya bodaboda. Pata ajali ya bodaboda, nikaumia sana, napumua kwa mashine, lakini cha ajabu bodaboda aliyenibeba hata ukucha Yaani hakupata hata ile jeraha tu kwamba kuonyesha kwamba hawa wamepata ajali. Ni mzima, ni mzima, japo amekimbia hataki kuja kuniona hadi leo.
Wewe ni Imanueli, Mungu tunakusifu. Mungu wa ishara, Mungu wetu, tumesikia habari zako.
Roho ya kuaibika na roho ya kuaibishwa, roho ya kuaibika, narudia, roho ya kuaibishwa. Haleluya! Sambaratisha
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo roho za kuaibishwa na roho zinavyoondoka kwa jina la Yesu. Unapoomba usifumbe macho, omba kwa imani. Tazama kwenye skrini, tazama madhabahuni, ujenge imani zaidi.
roho ya kuaibika, roho ya kuachwa, roho ya kufedheheka, roho ya kukataliwa, roho ya kutofanikiwa, ni majini yanahusika. Sambaratisha, kata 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 kata, iwe pangoni, iwe ni kwenye jeneza, iwe ni kwenye pango. Narudia, roho ya kukataliwa, roho ya kuaibishwa, roho ya kutofanikiwa, roho unataka kuolewa, wanazuia shangazi. Unataka kuolewa, wanazuia. Wameharibu ndoa yako, wameharibu mchumba wako. Holy Ghost, Holy Ghost, fire!
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo roho zote za limitation na stagnation zinaondolewa kwa jina la Yesu. Tazama kwenye skrini yako.
Wanakataa usioe, wanakataa usioe, wamefunga usizae, wamefunga usioe. Naachilia damu ya Yesu na moto wa Mtakatifu. Kuna nguvu kwa damu ya Yesu, kuna nguvu kwa damu ya Yesu. Kombolewa. Wanazuia biashara yako isizae, wanazuia biashara yako isizae, wanazuia kuzaa, kila roho inazuia kuzaa kwenye biashara, kwenye mauzo, kwenye tumbo, sema kama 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 kama, kila roho,
Kila roho inayozuia kuzaa, kila roho inayozuia kwenye biashara, kwenye mauzo, kwenye tumbo. Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo watu wanaendelea kutapika. Tazama mama huyu anavyotapika. Roho zote zinazozuia kuzaa zinakwenda kutoka nje kwa jina la Yesu. Omba kwa imani.
kila roho yoyote ile inayozuia biashara isipanuke, inayozuia maisha yako yasipanuke,
Tazama kwenye skrini damu inavyoendelea kutoka. Watu wanatapika matone ya damu. Roho zote zinazozuia kuzaa kwa namna yoyote ile lazima zitoke nje na zinatoka kwa jina la Yesu. Omba kwa imani.
sema ni chochote kile.
Chochote kile,
Hebu sikiliza, ongea na Mungu Baba yako. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo unapoongea, ongea kwa kuamini. Sema kila roho katika maisha yangu inayozuia kuzaa, iwe tumboni, iwe kwenye mikono yangu, iwe kwenye miguu, iwe kwenye kiuno, inayozuia kuzaa, yawe ni mauzo.
iwe tumboni, iwe kwenye mikono yako, iwe kwenye miguu, iwe kwenye inayozuia.
Na wewe mtu ambaye unajaribu kuongea, sio kama ushangalia matendo. Sema anayezuia kuzaa yoyote ile, iwe popote pale, inazuia kuzaa, inazuia kufanikiwa, Kifafa, roho ya kiziwi, roho ya ububu, sema na kuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, popote ulipo, Roho Mtakatifu nisaidie, sema kikajificha popote pale, kwenye mishipa, kwenye misuli au dhambi yoyote ile inayonikandamiza, dhambi yoyote ile iliyojificha mwilini mwangu inasababisha nisizae, biashara isipanuke, mwanaume aniache, mwanamke aniache, watoto wasinithamini, bosi anichukie. Sema vunja, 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 vunja.
Endelea kusambaratisha kwa nguvu, pata nafasi, omba kwa imani. Fumbua macho, tazama madhabahuni, tazama kwenye skrini. Angalia namna watu wanavyotapika. Roho zote za limitation za kuzuia zinatoka nje. Omba kwa imani.
Hiyo sio sauti yako, ni kiburi cha shetani ambayo ni hasira. Roho ya hasira katika maisha yako inasababisha kuchukiwa. Roho ya hasira, come out, come out, come out, come out, come out. Pasa. Toa sauti, come on, come on, come on. Roho za uchungu wa zamani, una uchungu miaka nenda rudi, uchungu wowote ule katika maisha yako, uchungu wowote ule katika maisha yako.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Roho za uchungu zinaendelea kutoka. Ni neno kutoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu, neno lenye mamlaka. Tazama kwenye skrini namna ambavyo roho za hasira zinakwenda kutoweka.
Wageni wote wa leo toka nyuma wasimama laini ya mbele, waelekeze. Ambaye yuko willing simama laini ya mbele. Kimetoka kuzimu au Freemason wameelekeza kwenye biashara yako, au nilienda za madhabahu yoyote ile wakanipandikiza chochote, kwa jina la Yesu wa Nazareti, sema come out, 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 come out, press out, come out, press out, sema come out, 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 press out, press out.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tazama kwenye skrini namna ambavyo dada huyu anaendelea kutapika. Ni roho zote za uchungu, roho ulizopandikizwa au ulicholishwa ambacho Yesu hakitambui, kinatoka nje. Tazama kwenye skrini. Omba kwa imani, omba kwa imani. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Roho ya kuharibu mimba, unapata mimba zinaharibika, unapata mimba nyoka zinakula. Angalia, angalia maskini.
Ni neno kutoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu, roho ya kuharibu mimba, nyoka wanaokula mimba. Tazama kwenye skrini yako, tazama roho zinavyoondoka kwa jina la Yesu.
Sema nyoka ya familia inayekula watoto, nyoka wa kwenye familia anayekula watoto wangu, sema sina biashara na wewe.
Ya familia, nyoka ya kwenye familia anayekula, sina biashara na wewe, nyoka kwenye familia
Nyoka wa kwenye familia unayekula mimba, ninakusihi, kama kuna nyoka imeshikilia mali zangu, nyoka, sema nyoka, sema kwa amri, sema nyoka kwenye ukoo ambalo limejizungusha kwenye uvunguni, kwenye shamba la baba, kwenye shamba la mama, wewe nyoka, sema come out, out, come out, out, come out, nyoka tatu, uwe kwenye mwezi, uwe kwenye mwezi, uwe kwenye mwezi,
na kusini, nyoka kwenye ukoo ambao umejizunguka kwenye uvunguni, kwenye shamba, kwenye shamba, nyoka
Kichaa, toka.
La kichaa, Joka la uzinzi, Joka la uchafu, na kusambaratisha,
La uzinzi, toka. La uchafu, sema na kusambaratisha, na kusambaratisha. Sema moto, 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 moto kwenye miguu, moto kwenye macho, moto kwenye kisogo. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Tazama kwenye skrini yako, tazama kwenye skrini yako namna ambavyo majoka ya familia, majoka ya kutumwa, majoka yanaenda kutoka na yanaungua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Rusha moto kwa imani, kila aina ya joka linakwenda kuteketea leo. Tazama kwenye skrini yako.
Nimesema toa sauti.
Endelea kurusha moto, usifumbe macho. Tazama madhabahuni, tazama kwenye skrini.
Tazama uwezo wa Mungu, maajabu haya, nyama zinatoka katika koo la mama huyu zikiambatana na damu mbalimbali. Ni kufunguliwa, ni ishara hizi Mungu anatenda.
Hebu angalia kwenye sahani, angalia kwenye skrini uone maajabu ya Mungu. Angalia mtu anapotapika damu ili ujifunze jina la Yesu lilivyo na nguvu. Chungulia kwenye skrini yako, angalia madhabahuni uone Mungu anavyotenda maajabu. Uangalie mama asiyezaa, uangalie damu anayotapika kwenye skrini ili kujenga imani kwamba jina la Yesu lina nguvu, na wewe changamoto yako inachomolewa kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema Yesu, sumu yoyote ile iliyojikusanya mwilini, sumu, Yesu achangamani.
Sumu yoyote iliyojikusanya mwilini, sumu,
Sema yeyote yule aliyenipa sumu ya kiuchawi, ya upepo, na itapika sasa hivi kwa damu ya Yesu. Sema natapika kwa damu ya Yesu, natapika kwa jina la Yesu, natapika kwa damu ya Yesu, natapika damu ya upepo, uchawi, dawa, natapika kwa jina la Yesu. Aya, tapika, tapika roho ya kula pesa. Unapopata pesa magonjwa, unapopata pesa makesi, unapopata pesa watoto wanaugua, hiyo roho ni ya kutawanya, ni roho ya kupoteza, ni roho ya kuibiwa. Na achilia moto, tapika hiyo roho kwa neno la Mungu. Tapika hizo roho, tapika, fagia, nazifagia hizo roho, nazifagia hizo roho, nazifagia.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo roho zote za giza, upepo, aina zote za sumu ndani ya miili yetu asizotambua Yesu Kristo zinatolewa nje. Ni neno lenye mamlaka kutoka kwa mtume wa Mungu aliye hai, Daktari Wilbard Mpapi.
Narudia, sikiza hii kauli. Simona yule mama ni mgeni, alikuwa anaangalia ni kweli au sio kweli, anafuatilia. Lakini huwezi kumfuatilia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wiser, smart, power than you. Angalia, angalia, angalia hapa, angalia. Umesikia neno uliosema? Kama ulienda mkutano wowote ule, sema kama nilienda mkutano wowote ule,
Kama nilienda mkutano wote ule,
kama nilienda grupu lote lile,
kama nilienda
kama nilienda kwenye maombi yoyote yale,
kwenye maombi yoyote yale, kumbe sio ya Yesu,
kumbe sio ya Yesu, ni kinyume cha mapenzi ya Yesu.
ni kinyume cha mapenzi ya Yesu.
Sema naamuru kwa jina la Yesu,
Naamuru kwa jina la Yesu,
nilivyokuwa pale, nilivyokunywa pale, sema out now, out, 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 come out, flush out.
nilivyokuwa pale, nilivyokuwa
Kemea, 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 kemea vinavyosababisha maumivu, vinavyosababisha magonjwa, vinavyosababisha mateso, fungwa figo, fungwa ini.
endelea. Out! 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 Out!
By blood of Jesus, in the name of Jesus, by blood of Jesus. Nagusa tumbo, nagusa tumbo, nagusa tumbo, nagusa tumbo, natoa hiyo mafuta, natoa hiyo chumvi, natoa hiyo maji ya mauti, natoa hiyo vyakula vichafu. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kila kitu kibaya, tapika, tapika, tapika hiyo mafuta, tapika hiyo chumvi, tapika hiyo maudongo, tapika hiyo roho ya nyoka. Unakula mapemba pemba, unakula maugali ugali, unakula matakataka, unakula mandizi ndizi, vyote vichafu, tapika. Sema mtume nisaidie.
Isaka, nipe hekima na maarifa ya kuja madhabahu hii kukutumikia.
Wa Ibrahimu na Isaka, nipe hekima na maarifa ya kuja madhabahuni.
Na wewe nakuomba kama baba kuwa na wajibu wa kunihudumia katika jina la Yesu. Sema napeleka hiki kidole ili kutoa roho yote ile chafu ambayo sio ya kwako kwenye kinywa changu, kwenye mfumo wa hewa, mfumo wa chakula ambacho kimepandikizwa au kimewekwa. Weka kwenye kidole chako kwenye koo. Weka kidole. Usikandamize, ila weka kidole hapo. Sema chochote sasa ambacho kinajua na najua kinajua kinaniharibia maisha,
Ninajua kinaniharibia maisha.
kinanipa changamoto katika maisha yangu. Naota ndoto nzuri, naamka na ndoto chafu. Nilikuwa napendwa, leo nachukiwa. Nilikuwa na heshima na thamani, leo sina thamani. Weka kidole hapo, weka kidole, sema thamani yangu irudi, heshima yangu irudi. Sema naitapika hiyo roho iliyosababisha nisiwe na heshima, nikose kila semina, nikose kila ajira, nikose kila napofanya interview. Sema naiforce nje, naiforce nje. Kila napoomba kazi naonekana mchafu, nakitapika, nakitapika.
Kila napoomba kazi naonekana mchafu, nakitapika, nakitapika.
Ninapokutana na mchumba mimi naongea ugoro, sema out, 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 out.
Mimi naongea
Naona kinanyofolewa. Usitoe mkono kidole kwenye koo. Naona kinanyofolewa, ninaona kinyofolewa, naona kinanyofolewa. Kilichopandikizwa au kutumwa na mama wa kambo, kimetumwa na ndugu. Nasema ufungue macho, alafu uweke imani, uweke kidole kwenye koo. Sio wewe uliyenielekeza, ni Baba yangu wa mbinguni amesema waambie waweke kidole kwenye koo. Chochote kilicho mwilini kinasababisha ugomvi kati yako na mke wako na mme wako. Unachukia watoto wako uliowazaa, unachukia kizo ulipopewa na ndugu, aidha jirani au nani alikupa, na kuambia out, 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 out. Hata kama ni mke wako au mme wako anafanyia madawa, mme wako anafanyia madawa usiku umelala, mke wako anafanyia uchawi, anakulisha vitu umelala, unalala unapaa, unalala unakwenda, unatembea ndani mwa nyumba hujui. Mtu ana roho yako, mtu ana kivuli chako, hicho kivuli na kutapisha, hicho kivuli na kutapisha kwa jina la Yesu, hicho kivuli na kutapisha, kivuli cha kwenye makaburi, kivuli cha kufa, kivuli cha kwenye kaburi, kivuli cha kwenye mashimo, kivuli cha kwenye anga, kivuli cha kwenye jua, kivuli cha kwenye giza, na kiamuru kwa jina la Yesu. Tangu siku ya leo takuwa kama Paulo, na yasahau ya nyuma na yachumilia yaliyo mbele, yaliyo mbele.
Tangu siku ya leo takuwa kama na sahau ya na chuchumilia yaliyo mbele, na chuchumilia.
Sema na yachumilia yaliyo mbele. Tazama, Mungu anatenda tena jambo jipya katika maisha yangu, utashangaza wengi.
Tazama, Mungu anakwenda kutenda katika maisha yangu. Tashangaza maisha mapya, maisha mapya, na ndoa yangu nasonga mbele, na shughuli zangu zinasonga mbele, nasonga, nasonga, nasonga.
Sema maisha mapya, maisha mapya. Ndoa yangu nasonga mbele, kwa shughuli zangu zinasonga mbele. Sema nasonga, nasonga, nasonga. Kinachonirudisha nyuma, chochote
Kinachonirudisha nyuma, Ukiwa unafuta, futa kwa nguvu na kwa imani. Futa kurudi nyuma, futa kushindwa. Ni neno kutoka kwenye kinywa cha mtume wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
Amen.
Anayejua leo napiga hatua nyingine mbele ya mshangilie Mungu. Narudia, anayeamini kwa siku ya leo, nilikuwa nimecheleweshwa, nilikuwa nazuiliwa, lakini naamini naanza maisha mapya ndani ya Yesu. Amshangilie Kristo. Halo.
Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uweza wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa lumbar sacral disc herniation, yani sehemu ya mgongoni kama imetokezea hivi. Kwa hiyo nenda endelea na mazoezi kwa muda na dawa, kwa hiyo tutakuja kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa.